Utovu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki umesalia changamoto kuu kwa serikali, huku kundi la kigaidi la Al-Shabaab likitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara kupitia mbinu ya kutega vilipuzi ardhini. Hivi punde zaidi watu 4 wakiuawa na wengine 11 kujeruhiwa. Waziri wa usalama Joseph Nkaissery akitaja tishio hilo la Al-Shabaab kuwa la juu.
Now they have resorted into guerrilla, so to speak, guerrilla tactics in laying the IEDs along the route used by wananchi or the normal routes, the normal roads. And we are dealing with that situation. We are responding appropriately.
Aidha, Nkaissery ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo la mpakani kushirikiana zaidi na maafisa wa usalama kwa kuwaarifu wanapoona watu wasiojua miongoni mwao, akisema kuwa ripoti za ujasusi zinaarifu kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab hutangamana kwanza na wenyeji kabla ya kutekeleza mashambulizi.
And you can't precisely tell when and where the IED is laid unless you have that prior information.
Tangu mwezi Mei, zaidi ya watu 30 wamepoteza maisha yao katika mashambulizi ya kigaidi kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, wakiwemo maafisa 17 wa polisi wa utawala.
You are the first line of security as an individual. You are the first line. So if you see anything untoward, you need to report so that the security agencies will respond appropriately.
Nkaissery alikuwa katika hafla ya 89 ya gwaride la shirika la St John's Ambulance. Alikuahidi kushawishi baraza la mawaziri kubuni mswada utakaoshawishi kutengwa fedha zitakazoelekezewa shirika hilo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.